Ni askari wa dawati la jinsia na watoto. Kwa hiyo wengi wamezoea. Tumefanikiwa zoezi hili kwa sababu mara nyingi sana nakuwa na wahusisha kwamba nakwenda sehemu fulani, na wao ndio wanaoniwezesha kunipa nguvu na kunitia moyo kufanya shughuli hizi. Jana nimefanikiwa kula chakula cha jioni na watoto wangu, watoto wa mazingira magumu. Nilikula nao ili waweze kuhesabiwa kwa sababu ni rafiki zangu muda mrefu. Ilikuwa ni rahisi sana kuhesabiwa kwa sababu wao wenyewe waliniomba kabla hata ya siku ya sensa, waliniambia mama, wamezoea kuniita mama. Mama, na sitahesabiwa kweli? Nikamwambia mtahesabiwa wanangu.
Kama Watanzania wengine, tunabidi tuhesabiwe hata siku ikitokea hata tatizo, hata kama ni ugonjwa, dawa zitaletwa iwe idadi ya Watanzania na dawa iwe idadi kama iliyoko idadi ya Watanzania inavyoendana, idadi ya dawa na idadi ya Watanzania inavyoendana. Sisi ni watoto wa mtaani, tunaomba mtusaidie tupate elimu bora, tupate afya nzuri. Tunaomba Mama Samia atusaidie na sisi tuonekane kama watoto wengine wanaishi majumbani kwao.
Tunashukuru sana zoezi la sensa usiku huu tumeanza kwenye kata ya Mwigobero, mtaa wa Mwigobero A, ambapo tumepata watoto takribani 21 ambao wamehesabiwa wote na takwimu zao zote tumezichukua na tayari zimeshaingia kwenye takwimu za Manispaa ya Musoma.
Mtaa Mwigobero A.
Tunaendelea na zoezi hili ambalo tumeanza usiku huu wa saa 6 usiku na tunaendelea na zoezi hili kuanzia sasa hivi na kuendelea. Sasa hivi tunahamia sehemu zingine kwa ajili ya kuwatafuta watoto wengine na makundi mengine maalum. Kwa jamii tunawaomba wajitokeze kwa wingi waweze kuhesabiwa ili tuweze kupata takwimu sahihi kwa ajili ya maendeleo mengine ya nchi yetu.